Kinaendelea, lakini ziko roho zisizopenda wewe usogee mahali, na wewe kwa kutokujua umelala kabisa usingizi, baada tu labda umekutanishwa na mtu sahihi, ukaona hapa ufalme wa Mungu umeshuka kwangu, sina haja tena ya kutabika kuendelea kulinda huu muujiza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni baada tu ya kuwa umekopa mkopo ukaamua kuanza na matumizi, yaani iko ile roho isiyotaka wewe ufanikiwe, inafanya kukuharibia, kukurudisha katika lile teso lile ulilopitia siku zote, ili usifanikiwe na ili usione kwamba Mungu yupo na anaweza akakutoa mahali kwenda mahali. Haleluya. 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 Hizi roho zipo nyingi. Ipo roho ya kuchelewesha, yaani hata kama iko baraka umewekea mipaka. Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, mipaka ni roho, haitaki uvuke ufike mahali kwenye baraka zako. Kuna vitu tu vitainuka ili usisogee na uridhike ya kwamba mimi ni wa hivi hivi. Roho ya mipaka. Yesu asifiwe. Kufanikiwa kwako ni ngumu. Ipo roho isiyotaka upande juu ufanikiwe hata ukaketi na wakuu. Roho ya mavumbini itajitahidi hii roho kukurudisha pale tu kwenye ile hali yako, kwa sababu na wewe kiroho kimelala, huoni shida kutembea katika hiyo hali ulionayo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Danieli alijaribiwa kupitia tabia yake. Amina. Tulijifunza huko wale tuliokuwepo. Yaani tabia ikafanyika shitaka la kumshtaki ili asifanikiwe, asiwasiliane na Mungu wake, na wakajua ya kwamba asipokuwa na mawasiliano na Mungu lazima tutamuweza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wanajaribu kuleta ile roho ya mipaka kumrudisha chini, kulazimishwa kuabudu asichokijua ili tu akwame na mawasiliano ya Mungu yakatike kwake. Lakini si agizo la Mungu kuona wewe ufanikiwe. Mungu anataka tufanikiwe. Tena Biblia inasema tufanikiwe katika mambo yote. Sasa kwa nini tuishi maisha ya kubahatisha? Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yuko mtu hapa amekuja kwa ajili ya kufata muujiza. Haleluya. Hebu punga mkono kama hauna dalili ya usingizi. Saa 6 hatulali hata tukiwa nyumbani. Lakini angalia hapo usitiwe usingizi ili usisikie neno. Yesu asifiwe. Yaani unapewa ile roho ya uzito wa kutokuthubutu kumrudia Mungu na kumuuliza Bwana, baada ya baraka hii niliyopokea kwako nifanye nini na hii sasa? Unalizika mwana wa Mungu, unatulia. Muda mwingine ile baraka inakutenganisha hata na siku za ibada, inakutenganisha hata na shughuli za kujenga mwili wa Kristo. Yesu asifiwe. Ni kwa sababu safari yako ulianza kwa ajili ya kufata muujiza. Hukumpenda Yesu katika roho na kweli. Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Luka 12. Utasoma nyumbani kwako. Na hayo mengine mtazidishiwa.
Mengine ni yapi sasa? Ikiwa umemtafuta Yesu tu kwa ajili ya ugonjwa, pale atakapokuponya ni ngumu kuambatana naye. Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hujamtafuta yani katika roho na kweli, na umekuja ukiwa na nia ya kubarikiwa tu na unataka hali yako ibadilike, lakini Yesu akiangalia kile kiroho chako sasa kinachotaka mafanikio, anaangalia kwamba lakini nikimfanikisha hii itaenda kumuua. Yesu asifiwe.
Amen.
Maana atarudia ile tabia yake kule, na ile tabia yake si nzuri. Baraka zako zinaendelea kuchelewa chelewa. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hatufanikiwi wana wa Mungu kwa sababu mara nyingi tunambeba au kumsogelea huyu Yesu kwa shida. Yaani kwa wakati ule ninaomhitaji kuna shambulizi limenipata, kuna jaribu limesimama, nakuwa vizuri kweli na Yesu wangu, nakuwa kiroho kweli kweli, nabadilisha hata ratiba kwa sababu iko shida. Hatuna tabia ya kumpenda Mungu kwa nyakati zote. Hatuna tabia ya kumtafuta Mungu kwa wakati wote. Tunamsogelea Mungu tunapokuwa na shida. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni ngumu kufanikiwa. Haleluya. Kwa sababu ziko roho za mipaka zile ulizotegewa zamani, vipo vizuizi ulivyowekewa zamani, lazima viinuke na kukushtaki ya kwamba mtu huyu hawezi kutoka kuvuka mipaka hii kwa sababu hayuko vizuri na wewe Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa amekujia tu kwa sababu anaumwa. Amekusogelea tu kwa sababu anadaiwa. Amekusogelea tu kwa sababu liko jaribu, upo mtihani. Lakini mtu huyu si tabia yake kuwa na wewe mara kwa mara. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muda mwingine tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu adui anayeharibu baraka zako haji kwa mwili huu. Na pale unapopata shambulizi lolote, unainua mwili wako na kwenda kumweleza jirani yako kwamba kwangu mambo yamebadilika. Haleluya. Kwangu sio pazuri. Biblia inaniambia vita vyetu sisi tulio wana wa Mungu, tunaomjua Mungu, si vya damu na nyama. Vita inapiganwa katika ulimwengu wa roho. Zile roho za mipaka hazitaki biashara yako inuke na kwenda mahali ya kwamba hata ubadilishiwe jina. Yesu asifiwe. Yaani ulikuwa mama wa nyumbani uitwe mjasiriamali, sasa upo mpaka pale. Hatuna namna ya kujua kupigana ile vita ili kung'oa kile kizuizi na baraka ya Mungu iendelee kushuka kwako. Hayo macho ya kiroho hayapo na tumelala kabisa usingizi mzito, lakini tunadai kufanikiwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hata katika ile biashara ukimshirikisha Mungu ni pale unapotuambia ninamshukuru Mungu, nilikuwa sina nimepata. Lakini baada ya kupata unamwambia Mungu nisamehe, endelea tu kubadilisha uchumi wangu na kunipandisha viwango na viwango, lakini muda wa kukuabudu wewe Mungu, muda wa kuja kukulilia wewe tena, muda wa kuja kung'oa ile mipaka niliyokuwa nimewekewa sina. Halafu pale uchumi unapoleta shida unauliza kwa nini sifanikiwi? Hufanikiwi kulingana na vile ulivyo. Tabia yako si ya kujihusisha na Mungu. Tabia yako ni ya kumfuata Mungu pale unapokuwa na shida, pale.
Unapokuwa na uhitaji, pale unapoona hapa nimebanwa, nimetindikiwa, siruhusiwi kutoka mahali hapa wala kwenda mahali pengine, unataka Mungu akufanikishe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Mungu, bila kung'oa hizo roho zinazoturudisha ni ngumu kufanikiwa. Haleluya. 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 Onyesha uhai. Bila kung'oa zile roho za mipaka, roho za mavumbi, roho za kucheleweshwa, ni ngumu kufanikiwa. Haleluya. Yaani utafurahia tu kuna baraka zimekujilia, lakini upo uchawi ule wa maneno. Unatembea kwako anasema mmemuona eti siku hizi kawa hivi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Napenda kusema na kanisa, Yesu asifiwe. Uchawi wa maneno sio mzuri, ni mbaya sana. Ngoja nikwambie, kwanza unausikia halafu unarudi kukatisha tamaa. Yesu alizaliwa Nazareti. Yesu anakuwa analelewa, anaanza kufanya mambo makubwa. Ziliinuka kauli za hivi, inawezekana jambo jema kutoka Nazareti. Yaani ni mji uliodharauliwa, au unaonekana hauwezi kuzalisha chochote. Huenda hata wewe kwenye familia yenu ndio walikutazama hivyo, walikuona hivyo. Sasa ule uchawi wa maneno, bila kujua wewe namna ya kupenya na mafanikio yako, utarudi kusimama pale na kushitaki. Unashangaa mipaka inafungwa. Iko roho imekuja pale kushuhudia kwamba mwanzoni alikuwa hana kitu. Sasa bila kung'oa zile roho za mipaka, mchana wa leo na siku zote za maisha yako, mwana wa Mungu, utaishia hapo hapo ulipo. Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia wana wa Israeli waliwekewa mipaka. Yaani wanataka kuvuka, wanakutana na mfalme anayejua hawa wakipita hapa watafanikiwa, watakuwa wamepona. Afanyeje sasa? Anaweka kizuizi. Yesu asifiwe. Musa alikuwa na macho ya ndani. Twende tusome kitabu cha Wafalme. No, tusome Hesabu. Hesabu kwanza, soma 21 mstari wa 21 mpaka 24. Kitabu cha Hesabu.
Hesabu 21, 21 mpaka 24. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Amori na kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako. Hatutageuka kando kwenda mashambani, wala kuingia katika mashamba ya mizabibu. Hatutakunywa maji ya visimani. Tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako. 23. Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, akatoka aende kupigana na Israeli jangwani, akafika mpaka Yahasa, akapigana na Israeli. Israeli wakampiga kwa makali ya upanga na kuimiliki nchi yake tangu mto wa Arnoni hata mto wa Yaboki mpaka nchi ya wana wa Amoni, kwa kuwa mpaka wa wana wa Amoni ulikuwa una nguvu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ufanikiwe, ng'oa mipaka ile anayoweka adui yako. Angalia wana wa Israeli wanavyojieleza. Huenda na wewe umejieleza. Katika kujieleza, yani ni kama unatoa tu siri zako ili ajue atafute namna ya kukushtaki. Wakati unasogea 26, wanamwambia tunaomba turuhusu tupite tu kwenye mipaka yako, hatutakunywa maji wala hatutakula vya mashambani mwako. Lengo ni kupita tu tufikie kusudi la Mungu wetu lile alilotuahidia. Mfalme anaweka kizuizi, hataki hao watu wapite. Kuto kufanikiwa kwao ni kwa ajili ya mipaka. Wanatamani kutoka, lakini kuna Roho ya mipaka. Huenda umetamani kujitoa hata kwa jambo fulani, lakini iko roho inayoweka mpaka kwamba asifanikiwe mtu huyu. Kwanza hata ukoo wao ni wa vile, kwanza familia ilikuwa hivi. Yesu asifiwe. Lakini kwa nini basi tukishamjua Mungu, kwa nini tusifanikiwe? Kwa nini tusibadilike? Tabia zetu kule zilikuwa za kutumikia miungu, tunaabudu sanamu. Tumemjua Mungu wa kweli. Umefika Hesabu? Hesabu 21. 21:33.
21:33. Bwana Yesu asifiwe. 21:33. Kisha wakageuka na kukwea kwa njia ya Bashani, na Ogu mfalme wa Bashani akaondoka apigane nao huko Edrei.
24.
Nirudi mstari 24.
34. 34.
34. Bwana akamwambia Musa, usimche, kwa kuwa nimekwisha mtia mkononi mwako na watu wake wote na nchi yake, nawe utamtenda kama ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Amori aliyeketi Heshboni.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu hawakutulia kama mimi na wewe tunavyotulia wakati mipaka tumewekewa. Waliamua kugeuka kutafuta mahali pengine. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uko mpaka adui ameweka ili usivuke kufikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, iwe kiroho, kiuchumi. Lakini kwa nini sasa tusifanikiwe ikiwa tunaye Mungu tunayemwabudu katika roho na kweli? Tuwe katika hali ya kuchoka, tuwe na magonjwa eti yasiyotibika. Kwa nini tusifanikiwe wakati Mungu anatuambia tunatakiwa kufanikiwa katika mambo yote? Yesu asifiwe. Kwa hiyo si baadhi ya mambo eti mwana wa Mungu uliyeketi mahali hapa ufanikiwe kiroho halafu kimwili uvae mavazi mabovu mabovu. Yesu asifiwe. Huo sio mpango wa Mungu. Yaani ukifanikiwa ufanikiwe katika mambo yote. Shida inayokuwepo katika ulimwengu wa roho, wana wa Mungu tunalala na kuridhika na ile hali nilionayo. Hebu fikiria. Yaani wewe una rafiki ni mwimba kwaya tu Januari mpaka Disemba. Kwaya tu. Haleluya waimbaji. Tuko vizuri. Jamani, na mimi ni mwimbaji, kwa hiyo sijawasema wale waimbaji. Na mimi nimo. Yesu asifiwe. Yaani mtu huyu hajawahi kukushawishi jambo lolote. Yaani ukiona kuna katabia kama mtu wako, hebu jaribu kugeuka ile mipaka, mwache, halafu tafute njia ya kutokea. Kwa sababu yeye huenda iko roho ya kutokufanikiwa na inaendelea kumchelewesha ili asifikie kusudi la Bwana. Hajawahi hata kujisikia kuongoza ibada na yupo kiroho. Hajawahi hata kukushuhudia kwamba mpendwa, leo tumtafute Mungu juu ya huduma yetu, na yuko kiroho. Hii kwaya wana wa Mungu ni ngumu kufanikiwa. Yesu asifiwe. Yaani hata mkipata upako wa sali, utapita huku kwa wengine utaweka mipaka. Haleluya. Hebu punga mkono kama uko vizuri. Walio wa Yesu huwa hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo itakaa miaka 10 bado ina wimbo mmoja, bado ina sale moja ya damu ya mzee, kwa sababu ziko mloho mle zilizowekewa mipaka na zinaona tu kwa sababu mimi nasimamaga madhabahuni yatosha, nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini mafanikio yako kiroho yakoje? Lakini Musa walipotafuta upande mwingine kugeuka, anaambiwa sasa huyo yeye usimwogope, maana Mungu ameshawapigania, amewapa ufahamu. Unajua ili ushinde hata adui yako na ufahamu wa kimungu, mwamina. Yaani ufahamu ni wa muhimu sana. Ufahamu ili usipige ngumi hewa, ujue kwamba adui yangu anapitia njia gani, ni rahisi kumshinda. Mungu anamruhusu Musa, anamwambia huyo yeye nimekupa, wala usimwogope.
Na pale walipoamua kupigana, Biblia yangu inasema waliwapiga kweli kweli, maana roho ya mipaka imeshang'olewa na wanauendea ushindi, na ushindi ni haki yao. Kwa nini mimi na wewe tubaki eneo hilo moja, ya kwamba huwa naongoza tu, sifa imetosha? Sijawahi kusikia kumshuhudia mtu, yaani hata karoho kangu hakashtuki. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Zipo roho za kuchelewesha. Tumetoka kwenye roho ya mipaka.